Whole story.
Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa Jumatatu hii ya tarehe 27 mwezi wa Mei mwaka 2024, nikitumai kwamba umeshinda vyema. Karibu tena mtazamaji katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN jioni hii, ukiwa nami Ali Manzu ambaye tutaandamana hadi mwendo unaoelekea saa 1 kamili kabla ya kupata taarifa ambapo tutamatisha kipindi hiki. Leo mtazamaji, kipindi hiki tungependa kujadili sana ziara ya Rais William Ruto ambayo ilikuwa ni siku 4 kule nchini Marekani. Ni ziara ambayo imekuwa na manufaa mengi sana, na pia inasemekana kuwa ilikuwa ni muhimu atoke aende kule Marekani. Kwa nini? Mheshimiwa Rais hapa baada ya kupata ushindi ule, kulikuwa na mivutano ya masuala ya mahusiano ya kimataifa kati ya Kenya na mataifa kama vile ya China kule ambako alienda kaelekea upande wa mashariki kule. Baadaye kukaja yule marehemu rais wa Iran aliyefariki wiki iliyopita, Ibrahim Raisi, akaja hapa Iran. Matukio kama haya bila shaka huwa yanaibua mihemko katika siasa ya kimataifa, na Kenya jinsi ilivyo kama taifa ambalo limejiendeleza kivyake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ina mshiko wake kivyake. Kuna mambo mengi hapa yanaendelea ya kidiplomasia, masuala ya sera na vitu kama hivyo. Hivyo basi nikakuelezea ilikuwa ni muhimu kwa taifa la Kenya kubebana na ujumbe wake kuelekea nchini Marekani ili kusawazisha mambo na vile vile kuangazia masuala ya biashara, masuala ya makubaliano ya biashara. Kwa mfano ule mkutano wa AGOA ulikuwa unamaanisha nini? Ikaja pia kwenye masuala ya usalama. Kenya sasa wako katika mojawapo wale ambao wandani karibu katika lile shirika la NATO kule barani Ulaya, ingawa wako hapa Kenya. Tutaelezewa baadaye ni kwa nini kukawa na mahusiano ya aina hii, na vile vile kando na hapo pia kukutana tu na Wakenya ambao wanaoishi na kufanya kazi katika taifa lile ambalo liko kwenye kasi zaidi. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi hiki cha Jukwaa la KTN jioni ya leo, tukijadili masuala ya mahusiano ya kimataifa, sera ambazo zinazozileta pamoja taifa letu la Kenya na kujiuza kule nje, sera ambazo zina mshikamano wake katika masuala ya biashara na kadhalika. Kutuanzishia mjadala wetu jioni ya leo, niko na Kigen Kiplimo. Huyu ni mkuu katika idara ile ambayo inahusika sana na masuala ya utafiti na vile vile sera katika lile shirika la KNCCI, yani Kenya National Chamber of Commerce. Karibu sana Kigen katika kipindi chetu hiki cha Jukwaa la KTN jioni ya leo, na nafurahi sana kuwasiliana naye kwa sasa. Moja kwa moja tutaungana na ndugu yetu ambaye yuko njiani anakuja, ambaye ni Abel Ayeyo. Pia yeye pia atakuja kutuelezea msimamo wetu kama taifa katika masuala ya mahusiano ya kimataifa, lakini tuangazie na swala la biashara. Mojawapo ya sera ambazo nitasema Kenya tunatambulika katika kuleta mahusiano yetu karibu na mataifa mengine ni biashara, Marekani ikiwa ni moja wao. Ziara Rais William Ruto na ujumbe wa Kenya, wafanyi biashara na kadhalika, ilikuwa na umuhimu gani kwa taifa letu, tukiangazia pale tulipo kama wazalishaji wa shughuli za biashara na mambo mengine?
Shukran Ali. Na vile umesema, Marekani ni uchumi kubwa sana. Nafikiri ni namba moja ama si mbili dunia nzima. Na kwa hivyo katika masuala ya biashara dunia nzima, lazima uangalie hizi uchumi kubwa kubwa na vile mnaweza kufanya biashara nao.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo sisi kama wanabiashara tulifurahia sana na tuliweza kuandamana na rais kutafuta nafasi za biashara kwa wale wanabiashara wetu ambao kama taasisi ya KNCCI.
Ndio. Kama taasisi ya KNCCI. Aha.
KNCCI tuna members na tuko katika kaunti zote 47, na huwa tunatafuta nafasi za biashara huku ndani na pia nje ya nchi kwa wale members wetu, na pia huwa tunatetea masuala za wanabiashara.
Ndio. Ndio. Nje ya nchi. Aha. Aha.
Najua masuala ya finance bill yamekuweko.
Ndio.
Kwa hivyo huwa mara kwa mara tunaenda katika hizi ziara kutafuta nafasi za biashara, na hii ilikuwa moja ambao tuliambatana na rais kwenda kutafuta hizi nafasi za biashara, na ilikuwa bado tuko huko kama Kama organization bado tuko tunaendelea, members wetu ambao tulienda nao bado wako huko, bado hawajarudi, bado wanaendelea, maanake bado kuna mijadala.
Ah, wajarudi. Aha. Kuna mijadala ile ambayo ilianzishwa na rais, ndio.
Hata leo tunavyoongea, kuna ile Ohio State Department, ile idara ya serikali ya Ohio imeweza kuleta wanabiashara wa Ohio
Aha. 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 Aha.
kwa kutanisha na members wetu ambao wametoka huko wanabiashara katika sekta mbalimbali waweze kuzungumza, waweze kuangalia nafasi za biashara ili tuweze kukuza biashara kati ya Kenya na Marekani.
Aha. Aha. Na Marekani.
Tumeweza pia kutia sahihi agreements, mikataba ya biashara, ile mikataba ya
Mikataba ya biashara, ndio. Mmoja ambao ni maarufu ni ule wa AGOA.
naam, ile ya AGOA, na hata kabla ya AGOA tunazo ambazo tumezifanya kama organization.
Aha. Aha. Aha.
Tumetia mkataba wa makubaliano MOU na Atlanta Chamber of Commerce na ile National Black Chamber of Commerce, naam, ili tuweze kutafuta nafasi za biashara.
Ndio. Niliona hiyo mikutano, ndio. Hebu tuende ndani kidogo hapo Kigen, kwenye hii mikataba ambayo mmetia pamoja na hizi Chamber of Commerce za Atlanta huko na kadhalika. Ni vitu gani hapo mnatazamia kufaidika kama taifa na wafanyabiashara hasa?
Naam, so tunatarajia vitu kadhaa.
Aha.
Moja ni kuweza kubadilishana information, kwa sababu hiyo huwa ni very important kwa masuala ya trade.
Ndio.
Uweze ukajua kwamba naweza nikapata bidhaa fulani nchi fulani kwa bei fulani, na itapitia njia gani ili iweze kunifikia. So kubadilishana huu ujumbe.
Ndio. Aha.
Alafu tunatarajia sana kuweza kupata uwekezaji kutoka nchi ya ng'ambo, ile wanaita foreign direct investment FDI, na tunatarajia kwamba inaweza kuja nchini Kenya ili tukaweze kukuza uchumi na kuongeza nafasi za kazi pia.
Ndio. Aha.
Tunatarajia pia kwamba Wakenya wanaweza wakapata nafasi za biashara pale Marekani, wakaweza wakatuma products zao, na huwa tunafanya sana sana masuala ya nguo, textile chini ya AGOA ambayo umeitaja tayari.
Ndio. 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 Hapo nitaingilia sana kabla uendelee. Huu mkataba wa AGOA na ufahamu jinsi ambavyo ulivyo, na mojawapo ya mafanikio yake yamepatikana kupitia hizi export processing zones ambazo tulizonazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya, na hapa Nairobi Athi River ziko nyingi sana na wanafanya nguo na kadhalika. Bado mkataba uko?
Bado mkataba huko
Maanake nafahamu kulingana na changamoto zilizokuwepo sehemu za Tigray pale Ethiopia wakatolewa, Tanzania kulikuwa na matatizo ya mambo ya corona wakati ule wakatolewa.
naam.
Mataifa mingi barani Afrika, umetaja pia Mali wakati mmoja pia walitolewa, sijui kama sasa wamerudi na kadhalika. Kenya tumesalia.
Kenya tumesalia, na nikikupa tu historia kidogo, AGOA ilianza mwaka wa 2000, kama si 1999, na ilikuwa ni program ya miaka 15 ya kuweza kukuza biashara kati ya Marekani na Afrika nzima.
Ndio. Ndio.
Ikaendelea mpaka 2015, na tulipokaribia mwaka wa 2015 muda ukaongezwa kwa miaka 10, ikaelekea mpaka 2025 mwaka ujao.
Muda ukaongezwa. Ndio. Nakumbuka. Ndio. Ndio.
Sasa tumefika mahali ambapo inakwisha. Sasa tutafanyaje? Na tuna kazi nyingi hapa venye umesema, pale EPZ watu wana kazi, pia export zetu, kwamba last year, mwaka wa 2023, zile exports zilikuwa ziko chini, kwanza zilishuka na taslimu kama asilimia 20 hivi, ambayo ni kubwa kwa kimataifa, na ilikuwa kama bilioni 64 kutoka bilioni 79.
Aha. Ziko chini. Ehe. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Lakini sasa tulipo AGOA tunasubiri, na hii ziara ya rais ilikuwa ni njia moja ya kuweza kuhakikisha AGOA imerudi. Na AGOA mahali ipo kwa sasa ni kwamba iko Congress, Parliament, unaweza ita Parliament ya Amerika, ambapo senator wa Louisiana aliwasilisha hiyo ujumbe wa kuweza kuiongeza AGOA nadhani mpaka mwaka 2040.
Aha. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
So wameongeza Wanataka kuiongeza. Kwa hivyo naam, kama si 15, 20.
Miaka mingine 15 inakuja. Aha.
Kwa hivyo hii ziara ya rais, mojawapo ya yale mambo ya kuzungumzia ilikuwa ni kumwelezea Biden kwamba tufanye fast tracking ya hii masuala ya AGOA kwa sababu Marekani wana uchaguzi mwaka.
Aha. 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 Ndio.
Kwa hivyo kuna mambo mengi wanaweza wakasahau kwamba, na ni muhimu sana waiharakishe kwa sababu tunao wawekezaji.
Yanaweza tokea hapa katikati na mkataba.
Wawekezaji sasa wanajiuliza maswali, tuendelee kuongeza kazi zetu hapa ama itakuwaje?
Ina maana pia wawekezaji wana hofu kwamba labda Biden anaweza asirudi, alafu yule aliyotoka mwingine akaja Trump na vitu kama hivyo. Ndio maana mkutano ulikuwa muhimu ufanyike.
Naam.
Upande wa wawekezaji wenyewe, yani hisia zao zikoje na wamechukuliaje ziara kama hii?
Wawekezaji, hii ilikuwa ni ziara muhimu sana kwa sababu wawekezaji, ni ombi la wawekezaji na ni ombi letu kama wanabiashara na tunao represent wanabiashara kwamba uweze ukaongezwa, kwa sababu ukiangalia AGOA imekuwa imechangia pakubwa sana katika zile exports kutoka Kenya mpaka Marekani.
Marekani?
Kwa hivyo ikikosa itaumiza sana uchumi wa Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo tunaomba iweze kuendelea.
Safi. Kando na AGOA kuna masuala mengine ambao wanayozungumzia hivi sasa, maanake AGOA ndio muhimu kwa bara la Afrika na mataifa kadhaa kwa sababu ya biashara, fursa zile za biashara ambazo zipo. Kando na AGOA pale ambapo wawekezaji pia wanaangalia, kuna mambo gani mengine ambayo wawekezaji wanaangalia?
Wawekezaji wanaangalia mambo kadhaa na tulivyoona kuna kampuni ambazo zimeweza kusema watawekeza, baadhi kama Coca-Cola, Microsoft, hata katika Chamber of Commerce, tukiwa Atlanta Chamber of Commerce tulizungumza na wanabiashara na tuna wanabiashara watatu ambao wamesema watawekeza in the next one year.
Ndio. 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 Aha.
Lakini jambo ambalo kama wanabiashara hatuwezi kosa kusisitiza ni kwamba wakati tunaenda nje kuomba wawekezaji waje wawekeze Kenya, lazima tuhakikishe kwamba ile environment ya kufanya biashara Kenya iko sawa kabisa.
Ya kibiashara. Ndio, ndio. Hapa unazungumzia swala za ada hizi na ushuru ambao uko.
Ushuru haswa ushuru, maanake utapata wale wawekezaji huwa wanaangalia, wanafanya hesabu kwa sababu hiyo hesabu ndio huwa inaamua kama watafanya uwekezaji mwanzo ama hawatafanya.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo wanaangalia masuala kama muda, ni muda gani itachukua wao kuweza kupata leseni na also kupata ile profit zao, kuweza kupata na ile capital ambayo wameweka iweze kurudi.
Leseni za kuendelea biashara, ndio. Aha.
So wao wanafanya hiyo hesabu, na changamoto huwa tukizunguka nchi za nje kuweza kuzungumza nao wawekezaji, wanatukumbusha mara mingi kama wanabiashara wa Kenya kwamba ile tax regime ya Kenya haiko stable. Maanake leo finance bill inakuja ambayo ina propose ushuru ambayo inaweza ikaharibu biashara ama hata ikakutoa nje ya biashara.
Ndio. Zuia hapo Kigen, zuia hapo hapo kwenye masuala ya ushuru huu. Hisia zao zikoje wanapokuja kwenu hasa, na mnawajibu maswali gani, majibu gani inapokuja lile swala la ushuru wetu uko juu sana? Na nyinyi kama Chamber of Commerce pale mmeweka mikakati gani kuzungumza na serikali kuhusiana na baadhi ya ushuru ambao wanaotoa? Maana hapa tunazungumzia mazingira bora sana ya wafanyabiashara kuja kuanza biashara, na kama ulivyotaja faida yake ipatikane kwa haraka.
Naam, katika Chamber of Commerce tunafanya masuala kadhaa. Huwa tuna advocacy ambayo tunatetea masuala ya wanabiashara na huwa ni masuala mingi kuanzia ushuru ambapo tuna finance bill kwa sasa, na tarehe 3 mwezi ujao tutakuwa parliament, ile committee ya
Ndio. Jumatatu ijayo hii. Ndio.
National Planning na Finance, tutaketi nao na tutawaelezea masuala ya wanabiashara katika hii finance bill.
Aha.
Huwa tunazungumza, tunafanya kazi na county governments, maanake tuko katika kila county. So kukiwa na issue ambayo inazuia biashara kuendelea kama kawaida katika kaunti zote 44, 47, huwa tunazungumza, tunatafuta mikakati hata pamoja na KRA ambao huwa watu wengi wana changamoto, huwa tunasaidia members wetu kuhakikisha mambo iko shwari.
7.
Hivi huu uhusiano kati ya Chamber of Commerce kutoka mataifa ya nje, kwa mfano hivi sasa mko karibu sana na ile Atlanta ambayo imefanya mikataba kadhaa na Chamber of Commerce ya Kenya, ni kitu gani hapa huwa mnafaidika nacho zaidi kando na taarifa? Vipi biashara zinaingia ama watu wanajitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kwamba hizi fursa pia wao wanazipata?
Nafasi za biashara, hapo ndo huwa tunafaidika sana, na huwa tunapata kwamba kuna Wakenya huku ambao wanataka kupeleka bidhaa zao, na pia kuna Wamarekani wanabiashara ambao wanataka kuja kufanya biashara huku.
Ndio.
Kwa hivyo huwa inafanyika kwa njia kadhaa. Wanaweza wakakuja wakaanzisha kampuni hapa, ama wanaweza tukawaunganisha na distributors ambao wanaweza wakafanya biashara huku, ama ile pia wanaita joint ventures. Na hii huwa tunapata requests mbalimbali, na hata si Amerika tu, huwa ni kutoka dunia nzima ambao watu wanataka kuja kufanya biashara, na tunawapatanisha na members wetu wakaweze kufanya biashara.
Vyema kabisa.
Na hata nikikupa mfano tu,
Ndio.
kukiwa na hii mjadala ama hii visit, kuna ziara ya rais, kuna members wetu ambao huwa wanafanya kazi ya asali.
Ndio. Ziara hii ya rais. Aha.
Kwa hivyo waliweza kupeleka asali zao na hata wakapata oda wakiwa pale Atlanta ya mfanyabiashara kwenye hii safari ya mwanabiashara ambaye yuko California.
Aha. Kwenye hii safari ya wiki jana. Aha.
So katika hayo mazungumzo, kwa sababu huwa tunasema nchi hazifanyi biashara, ni wanabiashara kutoka nchi tofauti ndio wanafanya biashara.
Aha. Watu kwa watu wanafanya biashara. Ndio, ndio.
So hawa wanabiashara wasipokaa kama tulivyokaa mimi na wewe na tukakubaliana, basi Kenya na nchi nyingine haiwezi kafanya biashara.
Ndio. Vyema kabisa. Sera yetu ikoje ya mahusiano na mataifa mengine hapa tukiangazia biashara? Sera yetu ikoje? Je, ni sera rafiki ambayo inakaribisha watu na kuja ama kuna vikwazo vya hapa na pale ama changamoto?
Naweza sema kwanza nikilinganisha na nchi zingine, Kenya iko mbele sana sana nchi za Kiafrika. Nadhani Wakenya huwa tunapenda wageni, wawe wanabiashara, wawe pia watalii.
Ndio. Aha.
Licha ya hayo hakukosi maswala ambayo hawa wanabiashara, sana sana wawekezaji huwa wanasisitiza.
Aha.
Sana sana ni maswala ya uchumi, hiyo wanasema unpredictability of the tax regime.
Ndio. Ndio.
Kuna pia maswala ya kufanya biashara katika counties, kwa sababu huwa kuna hizi maswala wanaita hizi maswala ya permit.
Aha. Aha.
Kila county ina permit yake, vibali vyake vya biashara, na vingine ni kila na zote unalipa bei tofauti, na zingine ni ile wanasema duplication, kwa sababu ukiwa wewe ni unatengeneza bidhaa katika kaunti moja na unauza katika kaunti hizo zote zingine 46, unapata kwamba kuna masuala ya cess, kuna masuala ya distribution, kuna masuala ya advertising.
Kuna vibali vyake vya biashara. Naam. Ndio, ndio. Aha.
Hata kama ile gari yako umeiweka hapo ile stika zako za vitu ambavyo unauza, utalipa katika ile kaunti ambayo unafanya biashara.
Ndio. Utalipa. Ndio.
Kwa hivyo unapata una jumla ya permits zaidi ya 200 katika nchi moja.
Ndio. Nchi moja.
Kwa hivyo hiyo inafanya biashara inakuwa ngumu sana. Tungeweza kupata moja tu, leseni moja tu na ufanye biashara, ingekuwa ni rahisi.
Unadhani kuna uwezekano wa kupata leseni moja kabla ya kuendelea, leseni ambayo itakubaliwa na kaunti na vile vile labda serikali kuu, maanake serikali kuu pia wanahitaji ushuru wao kufuatia biashara ambayo unaoifanya?
Naam, tukiweza kuwa na leseni moja katika kaunti, maanake inamaanisha ukishapata hii leseni mambo yote iko sawa.
Aha. Umemaliza.
Kwa hivyo hiyo inaweza ikasaidia sana, na pia tumezungumzia hili swala ni swala ambalo tunalifuatilia.
Aha.
Kuna pia sheria ambayo bado iko parliament, alafu pia tunafanya kazi na ile Council of Governors, ile muungano wa magavana, kuweza kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa sawa, kwa sababu linawasumbua sana wawekezaji, na si wawekezaji tu, hata wanabiashara ambao wanataka kupanua biashara zao zaidi ya kaunti moja.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Na sana sana huwa pia tunasisitiza kwamba moja ya zile solutions inaweza kuwa kwamba tukiwa na zile blocks, Kuna ile ya Lake Basin, kuna ile ya North Rift.
Ndio.
Tukiweza pata leseni moja tu ya kwamba ukishapata leseni moja ya for example ile Lake Basin, unaweza ukafanya biashara Kisumu, Siaya, Kisii, Kakamega, hizo kaunti zote inaweza ikarahisisha sana.
Aha. Aha. Safi. Turudi Marekani, wasimamizi wenu wakuu bado wako kule Kigen, na umetaja baadhi ya biashara ambazo tayari zimeanza kuuza kama asali ambazo mmeenda nazo Marekani.
Naam.
Yani ni mtaji mkubwa sana. Ni biashara gani ambayo inakwenda sana kutoka hapa nchini Kenya?
Sana sana biashara ambayo inakwenda sana ni kuna ile biashara ya nguo ambayo imechangiwa sana na AGOA.
Ndio. Makubaliano ya AGOA haya.
Naam, imechangia sana.
Ndio, ndio. Aha.
Na jambo ambalo huwa tunasisitiza sana katika AGOA ni kwamba utapata kuna zaidi ya products zinazokubalika chini ya AGOA zaidi ya 5,000, lakini unapata ni bidhaa kama hazijapita 1,000 hata 500 ambazo watu wameweza kuzituma kwenda Marekani.
Aha.
Kwa hivyo AGOA ikiweza kukubalika tena na wakaongeza miaka, tunaomba wanabiashara waweze kuchukua hiyo nafasi na kuangalia bidhaa ambazo wajakuwa wakituma wazitume.
Aha. Aha.
Jambo la muhimu kutaja ni kwamba nilisema kwamba ile exports za kwenda Marekani kutoka Kenya zilipungua na asilimia 20.
Mhm. Ndio.
Na ilipungua sana sana kwa sababu ya macadamia na titanium ambazo zilipungua mwaka uliopita.
Aha.
Lakini tunaomba kwamba na tunapambana kabisa kuweza kuunganisha wanabiashara kwamba tuweze kuiongeza isishuke tena, kwa sababu Amerika ni uchumi kubwa.
Aha. Ndio. Safi kabisa. Mtazamaji, unatazama kipindi cha mahojiano jioni hii ya leo ambapo tunaangazia hii ziara ambayo imetoka Rais Uhuru William Ruto ametoka kwenye ziara ambayo imekamilika hivi majuzi, siku 4 ambazo amezichapia kazi na ujumbe wa Kenya ambao walikuwa kule. Hivi sasa basi ninaye fursa pia ya kumweka hapa, maanake tayari amewasili profesa hapa, tuko naye Abel Oyeyo ambaye pia anahusika sana na masuala ya kimataifa, anaelewa vizuri sana siasa hizi za kanda, na vile vile kando na hapo pia mawili matatu yake kidogo anatufunua ubongo. Karibu sana Abel, na pole sana, Mombasa Road barabara huwa imeshikana sana jioni hii, lakini tufurahi sana umefika studio kwa sasa.
Asante. Samahani kwa kuchelewa.
Moja kwa moja tu, yani kwa maoni yako, Mheshimiwa Rais William Ruto ndo ameingia tu juzi kutoka Marekani kule, na ilikuwa inasemekana kwamba ni ziara muhimu. Nikianza nimesema ilikuwa ni ziara muhimu sana kwa Kenya kwenda kule na kuweka mambo yake sawa, kwa mfano masuala ya sera za kibiashara na kadhalika ambazo zinatuunganisha pamoja. Hivi ilikuwa na umuhimu gani biashara kama hii ama ziara kama hii kwa maoni yako?
Asante sana na samahani sana kwa kuchelewa.
Haina tatizo, karibu.
Na hiyo ziara itachangia mambo kama ya kuchelewa kwa sababu ya traffic yapungue, sababu tumeambiwa kwamba kutakuwa na expressway kutoka hapa hadi Mombasa. Safari ya masaa 11 itapunguzwa hadi ifike masaa mangapi? 4.
Manne.
Kwa kuangalia katika ile siasa tunaita geopolitical landscape. Hii ziara ilikuwa muhimu kwa Marekani zaidi kuliko sisi wa Kenya. Nimesikia mwenzangu akisema kwamba kulikuwa na upungufu katika ile biashara ya exports.
Ndio.
Yale mavuno ama bidhaa ambazo tuna export kuelekea Marekani, na huo ni ukweli.
Tunauza kule nje Marekani ndio.
Na hivi karibuni sidhani kwamba tuko na uwezo wa kuendelea kusongesha, bali tutaendelea kuona kupungua pengine hadi asilimia kama 40, kwa sababu jambo kama bidhaa kama titanium sio karibuni tutaona kuongezeka. Kwa nini? Kwa mining. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba kutakuwa na kupungua. Lakini kwa Wamarekani, sababu ndio walikuwa wamepanga hii ziara, ni mwaka 2003 ambapo rais mwingine wa nchi ya Kiafrika alipatiwa state visit kuelekea Marekani alipokuwa rais mstaafu Bush. Walimpatia Kibaki na bibi yake state visit.
Mwai Kibaki marehemu. Ndio.
So tumepita 2 decades zimepita hadi sasa tumepata another state visit ambayo ilipatiwa William Ruto ambaye mwenyewe hajamaliza hata nusu ya mula wake kazini.
Muhula wake. Ndio. Ndio.
Hivi karibuni tumekuwa na siasa nyingi na za ufisadi. Unaona wakulima walipatiwa mawe badala ya mbolea, lakini Wamarekani waliangalia kando wakasema kwamba wacha tufanye nini, tumwalike.
Mbolea.
Ni kwa sababu gani?
Aha.
Kwa sababu ukiangalia West Africa, Afrika Magharibi imeenda Wafaransa wamefurushwa pale, wamefukuzwa,
Na pia kuna misukosuko tunapozungumzia ukanda ule.
wanaendelea kufurushwa huko, wanaoingia ni wa Russia na wa Chinese.
Ndio. Wa China
Kwa hivyo uoga ni kwamba of course ukiangalia CIA wamefanya utafiti wao, wanaangalia kwamba ni kana kwamba hayo mawimbi yatayateremuka Sub-Saharan Africa. So jinsi ambayo ya kuzuia ni kuleta Kenya karibu, kisha kumtumia Rais Ruto kama stepping stone kuelekea nchi zingine za wapi, Sub-Saharan Africa, ili kujaribu kuzuia mawimbi ya nini ya Warusi na Wachina.
na wa China.
Kwa hivyo wanaopata manufaa zaidi ni Wamarekani, sio sisi. Ukiangalia yale maneno kama sasa hii express ambayo nimeizungumzia tayari, ile kampuni Everstrong ambayo ilipatiwa jukumu la kujenga, walisema kwamba hiyo pesa itatoka kwa Wakenya, hiyo pesa itakayotumika kujenga expressway.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo ni pesa iliyomo hapa. Everstrong Capital watapeana guarantees kwa Wakenya ambao wako na pesa, pesa yenyewe itumika kujenga hiyo 470 billion.
ndio.
Lakini Wamarekani wataendelea kutumia viwanja vyetu wakishambulia magaidi Al-Shabaab na wengine katika Horn of Africa, mambo kama hayo, wakitaka kufanya pengine operation mahali popote pale, kujaribu pengine ni Sudan, kujaribu kuzuia kama the Wagner Group kuendelea kuingia mahali
Kumaanisha Kenya bado itakuwa ngome ya Marekani kufanya shughuli zao pembezoni mwa Afrika.
ya Wamarekani katika namna hiyo.
Aha.
Kwa hivyo manufaa kwa Wakenya ni machache sana.
Aha.
Ukiangalia pengine ulikuwa na swali kwa
Nilikuwa nataka kuuliza swali moja. Je, ni sisi ndio tunawahitaji wa Marekani ama ni Marekani na tuhitaji sisi kama taifa?
Itategemea. Sasa unajua wametukaribisha, wametufungulia njia. Sisi ndio tuwe wajanja katika ile hali ya kujaribu kututumia sisi, pia sisi tufanye nini? Tupate manufaa.
Tupate manufaa yake.
Alipozuru hapa nchini Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama alikaa siku chache kidogo, lakini rais aliyestaafu wa Kenya alitumia hiyo nafasi kumwambia kwamba wanafunzi wanapoenda kusoma Marekani wanapatiwa visa ya miaka 2.
Aha.
Wanapofika na tunapojua ni kwamba degree inamaliza inachukua miaka 4 au zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo mwanafunzi akifika miaka 2 Marekani inabidi anarudi Kenya kurenew nini visa yake, cheti cha usafiri.
Visa yake. Aha.
Na akamwambia sasa maneno kama haya ni magumu. Obama akaongeza manufaa ambayo tunayoyaona ikaongezwa hadi miaka 5. Sasa hizi kama wewe ni mwanafunzi unaenda kusoma Marekani na unataka cheti cha kusafiri, unapatiwa visa ambayo ni miaka ngapi? Miaka 5. Kama ni degree yako ya miaka 4, unamaliza masomo kabisa, unakaa mwaka mmoja ukizururu ukitafuta hapa na pale kazi, kisha unarudi kama unataka kurejea nyumbani. Kwa hivyo hayo ni manufaa ambayo tunayaona, unayashika. Kwa hivyo Rais Ruto ni yeye sasa atumie huo mwanya ambao wamempatia kujaribu kuletea Kenya nini manufaa.
Aha. Aha. Vyema kabisa, tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini Kigen na Abel bado tuko nao hapa, tutaendelea kudadavua. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kuiangalia zaidi. Kwa nini Kenya ama kwa nini isiwe taifa lingine ambalo tuko nalo katika pembe hii ya Afrika ya Mashariki? Ni baadhi ya mambo ambayo tutakayo yajadili baadaye. Usiende mbali, tutarudi.